Hatujui tunalolitumikia, tunaitumikia miungu ya tumbo. Sema hizo roho zishindwe. Sema zishindwe. Hebu soma mstari wa 36. Wala baba zako. Utatumikia nini? Ya miti mwenda. Utatumikia miungu. Kuna raha nafsini? Moyo umefunguliwa? Eh? Sema hiyo roho ya utumwa ishinde, iyeyuke, iwe kama makapi kwa jina la Yesu. Ehe, twende. Na utakuwa nini? Kuna watu wanawashangaa hao watu wanaosema hi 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 go go hiyo, wanapiga ukunga huko mtaani kama fisi. Wewe unaenda kupiga ukunga mjini wakati watu wanafanya kazi zao. Sema shi mtaani kama utapiga ni ofisi. Hiyo si roho, si watu wanashangaa. Ehe. Ehe. Na dharau kati ya mataifa yote.
Mbegu nyingi utazichukua nje shambani, Utatumikia
Wala baba zako. Utatumikia nini? Ya miti mwenda. Utatumikia miungu. Kuna raha nafsini? Moyo umefunguliwa? Eh? Sema hiyo roho ya utumwa ishinde, iyeyuke, iwe kama makapi kwa jina la Yesu. Ehe, twende. Na utakuwa nini? Kuna watu wanawashangaa hao watu wanaosema hi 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 go go hiyo, wanapiga ukunga huko mtaani kama fisi. Wewe unaenda kupiga ukunga mjini wakati watu wanafanya kazi zao. Sema shi mtaani kama utapiga ni ofisi. Hiyo si roho, si watu wanashangaa. Ehe. Ehe. Na dharau kati ya mataifa yote. Kwa sababu atapelekwa nini? Utumwani. Hiyo ndio madhara nini? Matokeo ya miungu.
Kabisa.
Sema chini. Watapelekwa nini? Kwa hiyo leo kuna watoto wako utumwani. Unasema kwa nini? Kumbe tayari kuna madhabahu inayodai. Kwa nini mtoto wangu asiolewe? Kwa nini ameolewa na kuachika? Kwa nini kijana wangu yuko hivi? Ni utumwa, yuko utumwani. Mungu asaidie. Mtoto anasoma, unamuingiza kwenye utumwa, anaacha shule. Anakuwa na kiburi. Tunawapotosha watoto kwa sababu ya madhabahu ya mapokeo. Leo Biblia inasema, yani fahamuni kwamba ndio sasa fahamuni, sasa tufahamu. Sema amen. Ufahamu. Na Mungu anapoona umerejea ufahamu, nilo sokoni eti wala utaalamu baba mkwako yupo, mama mkwako yupo, yuko wapi? Maana kuna roho inadai kwamba iko utumwani, hali kwa raha. Sema shi. Tendo tu. Umeona matokeo ya miungu ni mbaya. Sema mbaya sana. Kwa shida unapeleka mbegu nyingi, unakwenda kuvuna nini? Unaotesha na nini useme ujifurahishe? Hamuna. Maana kila kitu iko nini? Utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya vifungo. Ukifungwa huoni njia tena. Ukifungwa huna dira. Ukifungwa nafsi yako haitafurahi. Au si kweli? Au nimeongea vibaya? Kama Bwana Yesu asifiwe. Tuko simewahi kuonyesha hili somo. Sifunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Shambani hawezi. Tena biashara hawezi kwa sababu amefungwa ufahamu. Au si kweli? Si ni kweli? Njoo mama, njoo. Leta na ngoja. Mimi si Yesu. Ndio maana kila itwapo leo tunapokuja kwenye madhabahu inayofundisha kweli, lazima tuwe huru. Lazima tufunguliwe. Sema amen. Lazima tufanyeje? Tufunguliwe kila wakati. Kila nini? Wakati. Jitieni nini? Sio ile ambayo umekamatwa kufa. Sio ile ambayo umefungwa mpaka mikono. Halo? Kwa nini shetani hataki kufurahia maisha? Shetani hataki kufurahia kazi unaifanya. Shetani hataki kufurahia maendeleo. Shetani hali ni ile, usongi mbele, uwe na utaratibu. Maana shetani kazi yake ni kuchinja na kuharibu na kutawanya, lakini kazi ya Yesu Ni kuleta ukombozi na msamaha wa dhambi. Mpe Yesu makofi kama tuko pamoja. Kuna mahali Mungu anataka akufikishe. Sema amen. Hebu sema kuna mahali Mungu anataka anifikishe. Sema na mwaka huu, sema kwa neno nitafika, maana nuru imenisukia. Sema ya ya ya. Simama kamanda. Ya. Si tulisoma ile nuru ya malaika iliposhuka akaingia mle chumbani, nini kilitokea? Minyororo ikatika nini? Mpaka ufahamu, au si kweli? Mpaka na nini? Na miguu, mpaka na nini? Na miguu. Akaambiwa nyanyu, twende sasa, maana nuru yako imefanyaje? Imekuja, kwa sababu umefungwa, umeandikiwa mtaani, huondoki hapa, huondoki, huendi mjini kufanya kazi, huendi sokoni kufanya biashara, utahangaika hangaika tu mtaani. Sema ni mwisho. Sema zimefunguka. Sasa ngoja tumwambie huyu, hebu mwite huyu aje akufungue, maana na mikono. Mwite, mwambie wewe utalala pale. Njoo mfungue mwingine, njoo utalala pale. Njoo utalala pale. Ndio maana twende tukaombe, hataki. Twende tukamlilie Mungu, hataki. Twende kwenye kimbilio, hataki. Kumbe shetani amemwacha konde mpaka aishe. Ndio tu. Unaona neno babaye? Atakaa jioni na mikono nini? Ni maendeleo ni maskini. Si utumwa. Leo kuna vijana haendi kujishughulisha kutafuta kazi, anakaa mtaani mpaka anaenda kunywa mayai. Sema shini. Sema tunu. Jana unaona huyo ameacha. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Jana namba ikasogea. Yake yuko amesema. Una anahangaika mpaka lakini pesa zipo. Huyu anaona lakini kama siko mpaka afunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ukamfungue mwingine. Nenda yeye anaona, nenda ukamfungue. Hakuna anaweza kufungua nini mpaka atokee. Sema amen. Yesu akutoe kwenye giza. Sema amen. Sema Yesu ni nuru. Sema nafunguliwa. Nione haki yangu. Angalia, angalia kaposho wako, kaposho wako. Ameona posho. Lazima nafunguliwa. Sema amen. Fungua na mwingine sasa. Weka pochi yako, weka ndani. Pita. Sio kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo miguu yako itoe majibu. Sema sitahangaika tena kwa sababu nuru imenizukia na nitatembea na hii nuru kuwapiga maadui. Enyi miungu ya mawe na miti, hamtanipata tena kwa jina. Naomba kama huko hapa kimbilio, jilinde sana nafsi yako, jilinde sana mbele ya yule malaika, usije ukajichanganya, maana watu wamejichanganya wakapoa, wakawa kama hawaoni, kumbe wana macho wana masikio, lakini wamefungwa. Nataka leo nuru yako iangaze. Sema amen. Sema amen. Hii ni nani? Mpe na hii ya nani? Amen. Mguse jirani yako, mwambie nuru ya Yesu haitakupoteza. Sema nuru ya malaika inaondoa. Akawa anaona kama ndoto. Mwisho alipopita lango la kwanza, la pili, la tatu, ufahamu ukarejea. Akasema sasa najua kwamba Mungu ameniona. Haleluya! Nataka leo Mungu wako akuone. Nataka Mungu akaone watoto wako. Nataka Mungu akaone ndoa yako. Nataka Mungu akaone kazi.
Yako. Nataka Mungu aone huduma yako na huduma yako ikachanue, familia yako akafurahi. Haleluya! Simama hapa ulipo, simama hapa ulipo.